Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Tupate mfano wa mwana mpotevu alipofahamu makosa yake aliyosema, nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Tupate mfano wa Mtakatifu Petro alipofahamu makosa yake aliyosema, nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Tupate mfano wa Mtakatifu Paulo alipofahamu makosa yake aliyosema, nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Na kumwambia
Baba, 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 nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Ewe Mungu Baba, nisaidie mimi ninapofahamu makosa yangu na niliseme. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Na.
Salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Na wazee wa Nzengo, wazee wawakilishi wa Nzengo, naomba mnyanyuke basi tuje huku na vijana. Jamani, njoni basi, yeyote yule anayejisikia aje tu. Basi mwili utakapotoka hapa mlangoni, kwa heshima zote tusimame sisi sote, tumpe heshima mpendwa wetu. Niombe sana, kama huna tatizo la kiafya, simama utoe heshima yako kwa mpendwa wetu. Tusimame wote sasa, tusimame wote.
Lakini leo hii hatuko naye tena katika maisha ya hapa duniani. Leo ni siku ya tano sasa tangu ametutoka. Ni kipindi kigumu kwetu sisi kwa mazoea hayo ambayo tumezoea naye kipindi cha nyuma, yatatupelekea wengi wetu kuwa na majonzi makubwa, maumivu makubwa, pengine na kulia sana, na ni jambo la kawaida sana, kwa sababu hata Yesu Kristo alimlilia Lazaro akiwa na Makimila mwaka 1862 aliwahi kusema kwamba mtu anapolia wakati mwenzake amekufa, basi anakuwa anatoa machozi yale ambayo wakati wa uhai wake kuna kipindi pengine alifuta machozi ama alizuia machozi kabisa. Akiwa anawageuza wanafunzi wake kuelekea Betania, na maandiko matakatifu kwenye vitabu vyote vya Agano Jipya, neno kufa limejitokeza mara moja tu, na ni pale ambapo wanafunzi walishindwa kumwelewa Yesu Kristu wakati anawaambia kwenda kumfufua Lazaro, alitumia lugha amelala usingizi, walishindwa kumwelewa. Ndipo aliposema amekufa ili waweze kumwelewa. Catherine hajafa, amelala usingizi. Nguvu zote ambazo ungezitumia katika kulia, zitumie katika kumwombea, zitumie katika kuwapa faraja watoto yatima waliobaki, Mgane, zitumie leo kwenda kanisani kusafiri naye kumwaga kwa mara ya mwisho. Hivyo tumwombee ndugu yetu ili kusudi aweze kupata ufalme wa Mungu. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Bwana kwaya. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Catherine. Tunakuomba pia watazame watumishi wako hawa wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya hapa tutakuwa na mambo matatu yafuatayo. La kwanza, tutasikiliza historia ya marehemu kwa wale ambao hawataweza kufika kanisani. La pili, wataalikwa wale wanaotoa salamu za rambirambi ama mkono wa rambirambi. Na tatu, itakuwa ni kuaga mwili wa marehemu kwa wale ambao hawatafika kanisani. Nitoe wito, wewe mwenye mapenzi mema na marehemu, inafaa na inapendeza sana.
Tunakimbilia ulinzi wako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Sasa tuingie hekaluni kwa ajili ya maombolezo na kusali kwa ajili ya mtoto wetu na ndugu yetu Catherine. Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Naomba tuketi walio na nafasi na kumwombea mtoto wetu, ndugu yetu na rafiki yetu Catalina Patrick, ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kwake. Ametimiza kile ambacho tunakisoma kwenye Mapokeo ya kanisa. Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Catherine amefikia mwisho wa maisha ya kidunia, lakini mwisho wake ni mwanzo wa maisha mengine ya kimbinguni. Ameifikia akiwa na umri mdogo. Kwa Mungu umri sio tatizo. Wengine wanakufa mara tu wanapozaliwa, wengine wakiwa wadogo, wengine watu wazima, wengine wanakaa miaka hata zaidi ya 100. Swali letu ni hili: amekufa namna gani? Na sisi tutakufa namna gani? Kufa ni wote tutakufa, lakini tunakufa namna gani? Ndiyo maana tunaambiwa katika maandiko tunapaswa kufa kifo chema. Amekamilika katika siku chache, akampendeza Mwenyezi Mungu. Tunaweza kukaa miaka mingi hapa duniani na usimpendeze Mungu. Ndiyo maana mtu anayefanya vizuri anaonekana kwa Mungu ni mzee, ametimiza kila ambacho Mwenyezi Mungu alimwambia. Kila mmoja wetu hapa amefika, ana sababu ya kufika hapa. Lakini kama maandiko yanavyotuambia, Yesu pamoja na wafuasi wake wanaenda kuwafariji Martha na Mariamu baada ya kufiwa. Kila mmoja wetu hapa amekuja kuwafariji wanafamilia. Kwanza tunawapa pole watoto, tunampa pole baba paroko kwa kufiwa na muumini wake. Kumbe tunapokuja hapa, neno letu kubwa ni moja tu, kuwafariji kama Kristo alivyoitwa. Ndugu yako uliyempenda amefariki. Yesu alienda na akaenda kuongea na Martha na Mariamu. Ndugu zangu, mtaalamu mmoja alisema duniani kuna shida nyingi sana, lakini shida kubwa kuliko zote ni kifo. Unaweza kupata shida ya chakula ukala, shida ikaisha. Shida ya ajira ukaajiriwa, shida ikaisha. Lakini kifo ni shida kubwa ambayo hatuwezi kuitatua kimwili, tunaitatua kiroho zaidi. Ndiyo maana Yesu anawaambia Maria na Martha, je, mnaamini haya? Wanasema wote naam. Ni kumwombea Catherine, Mwenyezi Mungu amfikishe kwake mbinguni. Na ndicho ambacho Yesu anawauliza wanafamilia, je, mnaamini juu ya ufufuo? Maneno yenu yawe ndiyo Bwana. Ninawatakia msiba mwema na Mwenyezi Mungu atujalie imani thabiti, tulie na kusikitika kama watu walio na matumaini. Sio rahisi kupokea jambo kubwa kama hili, lakini kwa mtu mwenye imani anaelewa. Tunaitolea misa hii kwa ajili ya kuwafariji sana wanafamilia. Mwenyezi Mungu anafahamu, ana mpango wake, na ndio
Huyu marehemu Catherine alifahamu wajibu wake kwa kanisa na kwa jamii iliyomzunguka. Pole kwake Emmanuel, watoto, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa sababu muda si rafiki, basi tutakuwa rafiki nao bila kuharibu utaratibu wa kiibada. Tumeanza na Mungu, tutamaliza na nani? Na ratiba zote za nani? Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika historia ya marehemu huwa hatuongei mabaya ya marehemu, huwa tunaongea mazuri, kwa sababu yeye hawezi kujitetea. Na kama uliishi ovyo ovyo, siku ya maziko yako watu wataongea mazuri tu ya kwako. Na sisi ambao tuko Basi wewe ambao uko hai usije ukatusumbua ukaandika historia ya uongo kuhusu wewe, ujirekebishe kama ulikuwa mbaya, ili historia iwe nzuri tu jinsi ilivyo. Pili, tunamwombea marehemu msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa aliyofanya akiwa hai ambayo hakuyatubu. Mwenyezi Mungu akishamsamehe, tumwombea hatua ya tatu, kumwombea utakaso. Akishatakasika, tunamwombea hatua ya nne, uzima wa milele. Na ndio imani yetu sisi wa Kristo, haki yetu ni kupata uzima wa milele. Kila mmoja wetu basi adai haki ya kupata uzima wa milele. Baba kiongozi misa amesema Catherine amekufa katika umri mdogo, si ndio? Ni miaka mingapi kama ulikuwa unafuatilia? 43. Sasa mimi nitachambua kidogo ngazi ya umri katika maisha yetu. Mtoto mchanga ni siku ya kwanza tangu kuzaliwa mpaka miaka 7 ni mtoto mchanga. Mtoto baada ya kutimiza miaka 7 sio mtoto mchanga, unakuwa ni mtoto mwenye mang'amuzi miaka 8 mpaka miaka chini ya 18. Utakuwa mtoto mwenye mang'amuzi ya kujua mema na mabaya. Unapotimiza miaka 7 unaanza mwaka wa ngapi? Wa 8. Kwa msichana atakuwa amekamilika kama msichana katika umri wa miaka 14, na mvulana atakamilika kama mvulana katika miaka 18. Kuanzia miaka 20 mpaka miaka mingapi? 30. Wewe umefanya nini? Elimu dunia ama elimu ya darasani? Baada ya kuelimika unapewa miaka 10 ya kutajirika, miaka 30 mpaka miaka 40, hii ya kusalila. Na ndio Catherine alicheza nayo hiyo miaka. Alikuwa mjasiriamali ambaye hapotezi muda katika biashara zake. Na baada ya kutajirika unapewa miaka 10 ya kutumia kwa hekima mali ambayo unayo. Miaka 40 mpaka miaka mingapi? 50. Uwe na hekima katika kutumia ile mali ambayo umeipata. Baada ya kuhekimika kwa miaka, utakuta hela yote imeisha, milioni 4 imetembea na Yesu bila utaratibu. Kiakaa sawa, ninunue haisi, ninunue haisi imechoka, nakuwa kuandikia mjengo. Nifanye biashara ya bucha kama Kastori, hujui biashara ya bucha. Nifanye kama Manzira duka la madawa, huna. Nilime kama Padimula, huna utaratibu. 70. Ukiwa na nguvu sana miaka mingapi? 80. Zaburi ya 90 mstari wa 10. Kumbe wale wote ambao wamechezea ovyo ovyo umri wenu, tujipange sasa. Mimi mmoja wapo, mimi naelekea kustaafu muda sio mrefu. Kama chezea chezea, basi ujirekebishe. Baada ya kusema hayo, niseme tu mfano kidogo. Kila mmoja wetu, Emmanuel, Asele, watoto, ndugu jamaa na marafiki na waombolezaji wote tumefika hapa nje. Sisi wa Kristo, rafiki yetu ni Yesu, Waislamu ni Muhammad, ambaye ndiye ngazi na daraja la kupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Rafiki wa kwanza ni mali ulizo nazo. Rafiki wa pili ni binadamu ambao unaishi nao. Ukifa, rafiki wa kwanza atakwambia mimi sitaenda na wewe, tabaki nyumbani, ambao ni mali. Mali haiwezi kuja hapa. Duka itakuja kusindikiza hapa, bucha itakuja kusindikiza hapa, si rafiki yako, lakini atabaki wapi? Hii sikusindikizi. Rafiki wa pili ni rafiki yako, yeye atakusindikiza mpaka kwenye geti. Kwa bwana mkubwa mimi sifiki. Ndio anakuja mpaka wapi? Kanisani na mpaka kaburini. Rafiki wa kweli kwamba mimi popote na utaenda na wewe, ni Yesu Muhammad ambaye atakupeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hukumu yako. Kumbe kila mmoja wetu basi ajenge mahusiano mazuri zaidi na Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo au Muhammad. Allah atufikishe kwa Allah. Tutumie vema mali tulizonazo ili tujengee urafiki na Mwenyezi Mungu. Tutumie vema mahusiano na marafiki zetu watupeleke kwa Mwenyezi Mungu na si kwingineko. Lakini rafiki wa kweli ni Kristo mwenyewe. Nikiwa hapa mimi kanisani, ningekuwa msikitini nasema Muhammad. Kwa wapagani pole. Nachotaka kusema ni kwamba kila mmoja ambaye hana dini hapa leo aamue kuwa Muislamu au Mkristo. Soloma Kristo wa dhehebu lolote, kwa sababu usipokuwa na dini hauna ustaarabu wowote.
Unajizilisha mahakamani ukienda kuapa siku yenyewe. Hata kama ni diwani unapoapishwa utatumia mstaafu. Hata kama huna dini watakushangaa watu. Raha milele mpe Bwana. Marehemu Catherine Patrick Magingi astarehe kwa amani.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, twakuomba utusikie. Usikie kazi zao njema, e Bwana. Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu ndugu yetu, e Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombee na sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na tudumishe katika utumishi wake mtakatifu, e Bwana. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Weke miwili kaburini.
Kamba weka vizuri. Leta zile mbao za hapo kwanza.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena.
tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Kumwita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu, tunaweka mwili wake urudie udongoni ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunakabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamisha ndani mwako anzia katika ubatizo. Naomba udongo.
Koleo lenye mchanga. Koleo lenye mchanga.
Ongeni Kiswahili wasukuma wasikie. Wololo.
Waweke udongo na familia na wakishi wachache. MC yote atuongoze.
Atuongoze anayejua vizuri kuelekeza sasa.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane
Zungumza kwa kifupi sana. Tumeshukuru kule nyumbani, tumeshukuru kule kanisani, lakini nataka kusema kwamba tunawashukuru tena wenzetu wa kijiji hiki kwa ajili ya kutupokea toka juzi, kwa ajili ya maandalizi haya na kwa ajili ya kushiriki kwetu katika kusindikiza mwili wa mtoto wetu katika hatua hii ya mwisho. Hakuna neno kubwa zaidi ya shukurani. Ni baba mzazi wa Emma, ya kwamba tunawashukuru wote kabisa ambao wameshiriki tokea kumuuguza mama mkwe wetu kule Kishapu, kule Shinyanga na kule Bugando. Na tunashukuru wote kabisa mliotusaidia kutupa kampani na usaidizi wote katika hatua hii ya mazishi kutokea tulipoleta mwili wa ndugu yetu kule Kishapu mpaka leo. Asanteni sana na asante, maana yake tunaomba tukipata shida tena au